Twende sasa.
Director,
Niambie.
unajua kuna kitu kimoja hapa kinanichanganya. Bajeti yangu imekuwa ni ngumu sana, kwa hiyo bajeti imebana na sijajua hapo utanisaidiaje ili tuweze kukamilisha hili jambo.
Kwa shida nini hapa?
Naona character hapo ni wengi sana, alafu bajeti yangu kidogo
Sha habari za maji. Naweza tukapata roboti.
nini robot.
Roboti. Mm.
Sasa robot manake si ndio itakuwa na gharama ya juu zaidi
Shit.
eh?
Bunduki.
Bunduki manake bunduki kwenye stori yangu haina nini eh?
Acha hizo habari wewe, story gani wewe?
Kwa mfano bomu.
Bomu. Hii.
Hii stori ni ya kijijini, haihitaji mabomu wala bunduki ndugu yangu.
Shit. Wewe sio unaonaga Schwarzenegger bomu porini.
Ah, sawa, manake kwa ajili ya kulipua.
Cha hizo habari. Mbona sio husika hapo wewe?
Kwanza umegeuza
Unanichanganya. Geuza.
angalia sini namba 16 eh?
Cha namba wewe. Cha namba taja majina.
Kuna Jeremia hapo.
Jeremia ndo nani kwenye movie?
Jeremia yeye ni rafiki yake na Ntemi, kijana mmoja anaitwa Ntemi.
Mm. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Sijakuelewa.
Hapa mimi nilikuwa nataka tujaribu kupunguza tu watu.
Punguza au sio? Jeremia anahusika vipi hapo kwenye story?
Jeremia yeye ni rafiki yake na Ntemi, lakini pia ana ugomvi wa mapenzi na mtu fulani.
Kwa hiyo takiwa tumue kwenye siri au sio?
Jeremia anatakiwa aondoke.
Au sio? Huyu Ntemi anafanya shughuli gani?
Yeye ni mfugaji.
Walinzi, ufugaji paka au?
Ufugaji wa ng'ombe director.
Okay, imeisha hiyo.
Ng'ombe, mbuzi.
Imeisha hiyo. Mpaka sasa hivi kesha kufa bwana.
Na Ntemi kashakufa.
Wote na Jeremia.
Sasa wamekufa kifo gani?
Hapa tutatafuta, hatuwezi kupata mwenyekiti ile leo.
Mwenyekiti hapa paka tutafute tena tuite mtu kutoka mjini.
Shit.
Eh?
Sasa tufanye kitu kimoja. Kwenye ng'ombe wa Ntemi itaonekana wameingia ng'ombe wawili wa mchongo.
Manake ng'ombe wawili ambao sio wa kwake.
Hii sio wake.
Ndio.
Fika pale itaonekana ni wawizi.
Wawizi.
Hii anapigwa na mwalo
Anakufa.
atakuwa kufa.
Manake anakufa Jeremia na Ntemi kwa wakati mmoja.
Na Ntemi ukwisha kazi wanakupotea kwa wakati wasibajeti dogo mdogo wangu.
Budget ni ndogo.
Tunarahisisha hiyo. Sha kufa. Mwingine la haita shida huyu.
Kuna Teddy hapo.
Tedi ndo naye.
Soma sini namba 18 mwenye nani?
Usinitajie namba unanichanganya kabisa mambo ya namba namba hayo.
Ukiangalia namba 18
Acha namba mdogo wangu.
hapa inasema kwamba Teddy ni mtoto wa Ntemi. Ametoka mjini kaja huku, ni msumbufu huyu mtoto.
Ah, umri wa miaka mingapi kwenye movie?
Miaka kama 6
Kishakufa.
amekufa.
Mm.
Huyu atakufaje sasa?
Asabu Ntemi sikishakufa. Mtoto wake lazima awe na stress. Kuna kisima pale nyumbani.
Kwa kulingana na location ambazo nimetafuta, kisima kipo.
Maisha hiyo.
Yeah.
Ataonekana na stress ya roa maji adumbukie kisimani. Kafu huyu. Tafuta mwingine.
Kwa hiyo maana yake huyu anakufa kifo cha kudumbukia kisimani.
Atapotelea kisimani.
Sawa. Sasa kuna huyu mzee ni mtukutu sana kulingana na stori yangu. Sini namba 112.
Nani sasa taja jina budi kinitajia tu mzee nani?
Mzee Simoni director.
Ndio yupi huyu?
Huyu mzee ni mtukutu sana, ni mkulima. Kwa hiyo anafoka, anatembea na mapanga huyu jamaa. Ni hatari.
Mpango. Asumbua nini shida yake?
Shida yake ni ugomvi tu, yani ugomvi tu na wanakijiji, ugomvi. Yani ni mtukutu tu.
Avage ebwebo.
Ana yeboyebo anazo zina matobo kama gari.
Tuwezi kupata damu ya kuku.
Damu. Sasa hapo itabidi tena tununue kuku.
Cha habari ya kuku tomato.
Kwa jiografia ya huku tomato kweli tunaweza tukapata.
Shit. Sasa hapa pate damu ya kuku.
Ndio.
Paka ile eboebo tunaitupa msituni. Kaa aliyo na simba huyo.
Maana yake itaonekana ameliwa na simba.
Ashakufa huyo. Hakuna mwingine aliyebaki, tumalize haraka wake.
Sasa kuna huyu kijana mmoja Mashimba, kuna Mashimba hapa.
Hii ya asubuhi au?
Ni msumbufu na yeye ni ndugu yake na huyo mzee, huyo mzee Simoni. Maana yake yeye anamuita mzee Simoni mjomba. Hem, jaribu kumpigia, unasalia hapa.
Wale mcheki. Ndio namba inaishia 16 sijui.
06 mwisho 16.
Wale mcheki. Sawa sawa, puu sana. Kwanza PM yuko wapi? Kate jero jero kwenye mshahara wao alichukua bianzi hapo.
Maana yake tunapunguza huko.
Kata mshezi huyo. Huyo anakufa kwa radi huyo, amenikera vibaya sana.
Amekata
Kufa kwa radi huyo. Hakuna mganga.
Mashimba huyu anakufa.
Hakuna mganga maeneo haya.
Paka kijiji jirani.
Aishakufa na radi huyo. Anapenda kuvaa nguo nyekundu. Tutapiga shoti ya wingu radi.
Maana yake unatengeneza mvua.
Aishakufa huyo.
Sasa ngoja hapa nikiangalia kulingana na hesabu inavyoenda hapa, kuna binti amebaki ambaye alikuwa ni mpenzi wake na nani, na Jeremia, anaitwa Zena.
Ipi huyo? Ile piskari ya jana, ile piskari ya afi huyo afi.
Hiyo sasa atacheza peke yake
Afi wewe, huwezi kuua, hawezi kuua pisa. Kwa mpenzi wake halali.
na Jeremia.
Shankera, kumbe mpenzi wa tena. Hiyo atakufa kwa stress za mapenzi, atajinyonga. Tuwezi kupata kamba mbuzi wenyewe.
Kwa kuwa huko mifugo inapatikana tunaweza tukapata.
Ishakufa huyo. Leta wengine. Wameisha.
Naona hapa kiukweli watakuwa wameisha. Sasa hebu tuangalie tumebakiza character wangapi?
Hapa naona director
Directors.
ndio kabaki.
Sasa hapo tunafanyeje sasa?
Atacheza director.
Hii movie anacheza director?
Atacheza director wenyewe.
Manake wewe ndio unamaliza hii.
Wenyewe.
Sawa. Sasa kama ni wewe ndio unacheza. Manake hapa sasa itaishaje hii movie? Manake umebaki wewe na mimi.
Mimi si nimelewa. Tapigwa shoti mtaoni, kufa pombe.
Ambience.
Abiasi sheshe. Kabaki
Kameramani.
atapigwa shoti na kamera hiyo. Shakufa. Ibaki story.
Imebaki story tu.
Hata story yenyewe ishakufa hiyo.
Sasa inakufa kwa
Wewe kazi hapo wewe.
lakini sasa ukiangalia sasa budget sawa, ni ufinyu wa budget, low budget. Ndio wote wamekufa na story imekufa.
Ipo shilingi ngapi hiyo?
Maana yake imeisha.
Hakuna hata shilingi 10 hapo.
Hapa hamna kila kitu kwa kweli.
Hata wewe mwenye story umekufa.
Mimi ndo mwenye story nakufaje?
Na movie imeisha hiyo. Cha mimi.
Kwa kweli director wewe ni professional hivi vitu au ni wa mchongo huyu? Basi tu naomba nitumie wasaa huu kuwasihi na kuwakumbusha wapenzi watazamaji wetu, wafuatiliaji wa Ntemi season inakuja season 2. Kaa tayari, pay attention, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii such as Facebook, TikTok, Twitter na YouTube. Don't forget to subscribe at Kapaya the Great. Ciao.